Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyopo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara uno, utakuwa umetisha kinoma noma, au sio? Kama kaa kama dawa shughuli hapa Slim DR na habari ambayo na trend na kumake headline katika social networks mbalimbali. Pale Instagram ime blow up kinoma noma, ni habari ambayo inamhusu Alikiba na mkewe Bi Amina. Alikiba leo ni kama tunavyojua ni Alikiba Day kama nilivyokuambia katika habari iliyopita. Na Clouds leo yuko Alikiba since morning mpaka sasa na mpaka jioni atamalizia kwenye kipindi cha XXL ambapo sasa hivi ndo anahojiwa na atatambulisha ngoma yake pale, au sio? Na Alikiba bana akafunguka kuhusu masuala kadhaa kadhaa na ameongea masuala mengi sana kuhusu kuachana na Jokate na hawezi kuwa mke wa pili, na mke wake pia Alikiba amemkataza Alikiba asiwe mke wa pili, na kampromise na baadhi ya vitu vingi ambavyo nitakugeia hapa, usiende popote. Na pia wamefungua kuhusu mambo mengi sana, ila jambo ambalo nimesema nikusogezee wewe mdau wangu lisikupite, nikupe updates kama ninavyoahidi siku zote, ni kuhusu mtoto wa Alikiba ama watoto wa Alikiba. Na Alikiba of course ana watoto watatu, mmoja wa kiume, wawili wa kike. Lakini kuna mtoto mmoja ambaye ni wa kiume, mama ambaye amezaa naye huyo mtoto anamsumbua sana kumtesa Alikiba according to Alikiba alivyosema. Lakini kuna jambo ambalo linaendelea sasa hivi ni kwamba Alikiba kuna habari ambayo aliona kwenye gazeti ambayo inamhusu mtoto wake wa kiume, na amefunguka kuhusu hilo jambo kwamba akipewa mtoto na mama wa mtoto wake ambaye amezaa naye, ambaye haishi naye, akipewa mtoto akae naye, jioni yake mtoto anachukuliwa, yani anamaanisha mama mtoto anakuja kumchukua mtoto wake. Na Alikiba anasema kwamba hilo swala inabidi tu alipeleke polisi kwa sababu inasemekana kwamba mama mtoto anasema kwamba Alikiba amemtelekeza mtoto na kati sio kweli. Na wakati huo hapo mimi nikimhitaji mtoto, according to Alikiba anavyosema, akimhitaji mtoto hapatiwi, yani hapati muda wa kuwa na mtoto, ananyimwa na mama mtoto, au sio? Na at the same time ikaa ni swali likaenda kwa mke wake, kama nilivyokuambia kwamba Alikiba yuko Clouds na ni interview baada ya interview, yani anagongwa maswali interview baada ya interview na kutambulisha ngoma yake pale Clouds, au sio? Na yeye mwenyewe ameibatiza kwamba ni Alikiba Day. Na ikaa ni swala linalomwendea mke wake, na mke wake aliulizwa kwamba wewe unaweza ukampatia mtoto au watoto wangapi Alikiba, yani ana wish kumzalia Alikiba watoto wangapi? Na Bi Amina pale amefunguka kwa kusema kuwa yeye anapenda kumzalia Alikiba au anapenda kumzalia mume wake watoto wawili mpaka watatu, au sio? For more info, for more updates, nikumbushe tu usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Baada hapo itakuja kengele, unabonyeza mara moja, hapo utakuwa umetisha kinoma noma na kunipa support ya nguvu, mtu wako wa nguvu hapa, au sio? I say thanks for the love and support since day uno, mimi nawapenda sana. Nikumbushe tu usisahau kulike, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, na pia kudropisha comment chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nawapenda sana, mimi amao chio. Ciao.